Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo si jambo dogo Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanywa kuwa ni rehma, na rehma yenyewe si kwa baadhi ya watu, rehma yenyewe ni kwa ulimwengu mzima. Na inaposema ulimwengu mzima au walimwengu wote, maana yake hata wasiokuwa Waislamu. Ili lina ukakasi kidogo, lakini ndivyo ilivyo kwamba hata wasiokuwa Waislamu maisha yao, mwenendo wao wa maisha ni chini ya kivuli ya huruma ya Mwenyezi Mungu kupitia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuna wajibu ndugu zangu wa kumtaja sana Mtume Muhammad, wa kumfurahikia sana Mtume Muhammad, wa kumtangaza sana Mtume Muhammad, kwa sababu ndiyo huruma yetu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa wazungumzaji tuko wengi na anakuja bosi wetu, hatutakiwi sisi tuseme sana, lazima tuguseguse kidogo ili tumsafishie njia yeye aje kuzungumza. Nimaliza kusema, Mheshimiwa Sheikh Hassan Kabeke, binafsi mimi nafurahika sana kwa juhudi zako. Umekuwa ni katika mashehe wa mikoa ambao wanaopigiwa mfano katika Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa muda mfupi sana umeibadilisha Mwanza kiasi ambacho hakikutarajiwa. Na nasema haya aqdan la lafdha, ndiyo nafsi yangu inasema hivyo, na kila mwenye jicho la rehma na jicho zuri kwako atayasadiki haya. Katika mambo makubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia ni ubunifu wa mambo. Hakuna kitu kikubwa katika uongozi kama mtu kuwa na kipawa cha kubuni mambo, kwamba nikifanya hichi nikiunganisha na kile kitokea kitu fulani cha maana kwa Uislamu. Ni kipawa kikubwa sana hicho. Umekuwa ni shekhe wa mfano, na nitoe tu wito kwa Waislamu wa Mwanza, tuna wajibu mkubwa sana wa kumuunga mkono shekhe wetu, tukiacha ushabiki, tukiacha fitna na majungu. Ni shekhe ambaye anapigiwa mfano katika mashehe wa mikoa kwa juhudi kubwa ambayo anaifanya na kwa muda mfupi, namna ambavyo angebadilisha Mwanza, mji ambao ulikuwa una matatizo mengi, mji ambao ulikuwa una mambo mengi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtia tawfiki, Mwanza inakwenda vizuri. Tumuombee dua shekhe wetu, Mwenyezi Mungu amhifadhi na amzidishie kipawa ili apate kutufanyia mengi Waislamu wa Mwanza yenye manufaa katika dini yetu na dunia yetu. Ni kuahidi Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, kwa utaratibu huu ambao ulioweka katika Maulidi kwamba zitangulie atri tufike mpaka atri ya 4 ndio kasida ziendelee. Utaratibu huo na mimi pia nimeuchukua. Ni utaratibu mzuri sana, japokuwa Tabora tuna matatizo kidogo, watu wagumu kubadilika haraka, lakini kwa kuwa tuna nia njema ya kupeleka Uislamu mbele, na moja katika faida za maulidi ni hizi: tunapokuja sisi huku tuchukue mambo mema tuyarudishe kule, tuyafanyie kazi, na sisi kama tuna mema tuyaache Mwanza wafanyie kazi. Ndio maana yake. Mimi ninalo moja ambalo natembea nalo, na hapa niliache pia, pengine naweza nikachukua nikafanyia kazi. Nasema maulidi na maendeleo. Hii ndio slogan yangu katika wilaya yangu Tabora, na ninapohudhuria katika maulidi kama hizi Ikiwa ni ya madrasa, nawaambia walimu wa madrasa na wazazi kwamba leo tumekuja tumesoma maulid, tupo na chumba kimoja cha darasa. Kesho kutwa tukija au mwaka ujao tukija, tusikie sasa Rahmani tuna hekari 15 mahala, Rahmani tuna vyumba 20 vya madarasa, Rahmani tuna vyumba 7 vya madarasa. Maulidi na maendeleo, na hili pia linawezekana kama tuna uwezo wa kusoma maulid yenye gharama ya milioni 3, milioni 4, tunatoa wageni mbalimbali kutoka mahala mbalimbali, na hii ni michango ya Waislamu pamoja na wazazi, ndio wadau wakubwa. Hatuwezi kushindwa kuchanga milioni 10 kununua ardhi kwa mtindo huo huo. Hii ni slogan yangu katika wilaya yangu Tabora. Napofika katika shughuli kama hizi, wanahusia sasa tubadilike, na Mheshimiwa Mufti anataka tubadilike, tuhame ndugu zangu, tukubali kuhama, tuache mazoea. Tunajua kwamba tumezoea muda mrefu sana baadhi ya mambo ya hovyo. Tuondoke sasa, twende kule, tumuunge mkono mufti wetu, tuhameni sasa, tuelekee maendeleo ambayo yeye anayoyataka. Nimefurahishwa sana na hili jambo, na nakuahidi shekhe wangu wa mkoa, shekhe wa mkoa wa Mwanza, ni shekhe wangu Shekhe Mabungu, lakini nina imani kwamba baraza letu halina mipaka ya kiuongozi ya kidini. Kwa hiyo wewe pia ni shekhe wangu wa mkoa, kwamba hili ulilolibuni la kuanza kwanza maulid alafu madrasa zipige mwishoni ni zuri sana, na bahati nzuri kuna baadhi ya madrasa za Tabora ziko hapa, baadhi ya wageni wa Tabora wako hapa. Naahidi kwamba tunayachukua haya na tutakuwa na sisi kuyafanyia kazi inshallah. Katika msimu wa maulidi ujao tutabadilika na sisi. Nimeona kuwa ni mfumo mzuri kiukweli. Maulidi inachezewa kwa sababu moja katika kitu muhimu ni kiamu, ni watu kusimama. Sisi tuna imani kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kiamu anahudhuria, kiroho tunakuwa naye, tunasimama tunamsimamia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tunasema ya Nabii salamu alaik, tunamtolea salamu na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaturudishia salamu, tunamheshimu Mtume kwa kumsimamia. Sasa kiamu imekuwa haipo leo. Kwa sababu gani? Watu wamechoka, watu washalala, wengine washaondoka, ndio kiamu kinasimama madrasa moja. Hapana, utaratibu huu ni lazima tuenzi na tuupokee, na sisi pia tutasema katika maulidi hii ya Rahman tumepata faida, ili tuweze kuifanyia kazi katika wilaya yetu ya Tabora. Baada ya kusema haya, nakushukuruni kuipata nafasi hii. Kama nilivyosema, leo sitasema mengi, namwachia nafasi shekhe wetu wa mkoa ili yeye sasa ndio aweze kuzungumza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tulikuwa tunamsikiliza Sheikh Ramadhan kutoka wilaya ya Tabora, na ni katika baraka ambazo tumepata leo ni uhudhurio wake na ujio wake katika hafla hii tukufu, ikiwa mashehe wengine wanampongeza kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kutuambia Bwana Mtume kuwa ni rehma na umuhimu wa kusimama kiamu katika maulid. Hayo shekhe wetu Sheikh Hassan Kabeke aliyaona, na ndio maana akafanya al-ighra, yani maboresho. Na nikuthibitishie Sheikh Ramadhani kwamba Sheikh Kabeke ni al-muktashifu, kwa lugha ya ajnabia tunasema ni creator, ni mtu anayeweza kugundua jambo ambalo lilikuwa halipo na akileta linakuwa ni mufidi. Ukienda BAKWATA mkoa pale kuna idara adida nyingi ambazo zilikuwa hazipo, na katika idara zote hizo zimewekwa, lakini idara iliyosimamia mambo ya dini, yani mambo ya madrasa Elimu ya dini, vijana hiyo hataki mchezo nayo. Kaa utakula hata kofi la mgongo, lakini ufanye hiyo kazi kwa ufanisi mkubwa. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu ala sultan. Waislamu, tumesikia maneno ya Sheikh Ramadhan kutoka Tabora. Mimi niseme jambo la kusimamia mtume, hata wale jamaa wakisema haifai wanajisumbua. Mtume kasimamiwa na mitume wenzie wote na malaika wote. Soma tu Qissatul Miraj, sio hii tulizoea sisi, maana Qissatul Miraj ziko nyingi. Kuna Izalatul Ijaji fi Qissatil Miraj,
na kuna hii Qissatul Miraj tuliyozoea, na kuna ile a'malul mu'tamir fil hajj, Sharh al-Munhaj fi taysir a'mal al-mu'tamir wal hajj. Pia kumeelezewa Qissatul Miraj ndani. Wanasema mtume alipofikia Baitul Maqdis, alivyoingia mule aliwakuta malaika na mitume wote. Alivyoingia mtume wakasimama wote na wakamzunguka mtume. Na hii kalizungumza Ahmad Shauki kwenye kasida yake Nahjul Burda. Nasemaje? Asra bika Allahu laylan idh malaikuhu warusulu fi almasjid al-aqsa ala qadami lamma khatabta bihi taqwa bisayidihim kashuhbi bilbadri au jundi bilalami. Allah alikupeleka kule Aqsa usiku, warusul idh malaikatu warusulu, wakati malaika na mitume fil masjid al-aqsa ala qadami, wako katika Masjid al-Aqsa wakiwa wamesimama kwa nyayo zao. Lamma khatabta bihi taqwa bisayidihi, asema ulipotokea mtume, ulipoingia sehemu ile, ule mjumuiko ulivyoingilia, malaika mitume walisimama wote. Asema mfano, Ahmad Shauki asema mfano wake kashuhudi bilbadri, ni kama mfano wa nyota zinazozunguka mwezi. Yani malaika na wale mitume wamemzunguka mtume wakiwa wamesimama. Kashuhudi bilbadri, ni kama mfano wa nyota zinazozunguka mwezi, au jundi bilalami, au kama jeshi linavyozunguka bendera ya taifa.
Allahumma salli sallallahu
Huu ndio Mtume Muhammad Kwa kutuambia kusimama ni haramu, haramu ni wewe shekhe. Sisi sio haramu bwana. Na haya yamewekwa na wacha Mungu. Na tangu miaka hiyo mimi sijazaliwa, niona ule mwaka pale Igogo. Alikuwa na miaka ngapi? 73. Sijazaliwa mimi. Mama yangu mwenyewe yuko skuli wakati huo. Mimi nikazaliwa saa ngapi? Madrasa hii ipo na maulidi yako mwaka huo 73. Mimi mtoto mdogo wa 84 nitajua wapi? Mwenyezi Mungu awabakie. Nitamsumbua tena na niradhi Sheikh Othman Ndaki, kwa sababu protocol zinakataa ni kumwambia Sheikh njoo ongee, na protocol inakataa pia kumwambia yeyote katika watu wasimamishe Sheikh. Labda Sheikh mwenyewe anene kwa nani amsimamishe, lakini bado jukumu lilikuwa nalo Sheikh Ndaki, Sheikh wa wilaya, kumsimamisha Sheikh wetu wa mkoa, na hii ndio nafasi yake adhimu, na hatutopenda kumuona kiumbe yeyote anazungumza wakati Sheikh anazungumza. Mimi nafuata protocol, kama kuna ziada nasubiri kutoka huko meza kuu.